Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wa sayyidil akhirin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kwa uwezo wake na utukufu ameweza kutukutanisha ndani ya siku tukufu yaumul Jumua. Alhamdulillah, si kwa uwezo wetu isipokuwa ni kwa uwezo wa Rabbul Izzati wal Jalal. Lakini pia tuko katika mwezi mtukufu, mwezi wa Rajab, mwezi ambao una matukio mengi muhimu sana, na ndani ya matukio hayo leo hii tutaeleza tukio ambalo anakutana nalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya tukio kubwa miongoni mwa matukio kubwa ambalo limeweka historia kubwa sana katika Uislamu, lakini pia ni tukio ambalo kila mwaka tunapokuwa tunalikumbusha, manake kipo kitu tunataka watu wapate katika athari hiyo. Lakini kabla ya tukio hilo kuna matukio ambayo yalitokea yalimsababisha Mtume kupata tukio hilo. Si tukio lingine isipokuwa tarehe ya Uislamu, historia ya Kiislamu inatueleza kuhusiana na Amul Huzni, mwaka wa huzuni. Kwa nini mwaka wa huzuni? Uliitwa mwaka wa huzuni kwa sababu kuna matukio takriban kama matatu yalimpata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa matukio hayo, tukio la kwanza kabisa ambalo linampata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni tukio la kufiliwa na baba yake mkubwa. Bwana mkubwa huyu anafariki akiitwa Abi Talibin. Bwana mkubwa huyu ni ammi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni baba mkubwa. Anakufa baba mkubwa huyu kipindi ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado hajapewa utume, lakini pia yasemekana ilikuwa katika mwezi wa Rajab, lakini pia wanaochuoni wengine wanasema ilikuwa katika mwezi wa Ramadhani. Na huyu mzee alipata maradhi, alikuwa na maradhi kwa maana alikuwa ni mgonjwa, anaumwa. Ameumwa kwa muda mrefu sana, lakini mpaka kipindi ambacho Mola wake Subhanahu wa Ta'ala alipomhitajia kwa maana ya kumchukua, Mwenyezi Mungu alipitisha kadha yake. Na kwa nini Mtume alihuzunika? Miongoni mwa watu ambao walikuwa wakimkinga sana na watu ambao walikuwa wakimtazama sana alikuwa mzee huyu Abi Talib. Alikuwa ni adhuda, kwa maana alikuwa ni mfupa kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia huyu mzee alikuwa ni hirzan, alikuwa ni hirizi, kwa maana alikuwa yeye ndiyo ngome ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makuraishi walishindwa kumfanyia kebei na kumfanyia dharau na kumfanyia matusi Mtume wakati yuko mzee huyu Abi Talib. Lakini mzee huyu Abi Talib, kama utamkumbuka uzuri, mkumbuke Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Sayyidina Ali huyu ndiyo baba yake. Lakini pia mkumbuke mtoto wake mwingine akiitwa Jaafar. Lakini pia mkumbuke mtoto wake mwingine akiitwa Aqil. Hawa ni watoto wa mzee Abi Talib. Alimlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu alikuwa ni mtoto wa mdogo wake. Baba yake Mtume Abdullah, kaka yake ni Abi Talib, ndio anamlea mzee huyu. Mzee huyu alimfundisha mengi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimfundisha masala ya biashara, masala mbalimbali ya kuishi na watu. Na hata siku moja alifatwa mzee huyu na Makuraishi, wakamwambia tupe mtoto wa ndugu yako tukamuue, alafu mtoto wetu mlelee. Mzee ule akasema siwezi kuwapa mtoto wa ndugu yangu mkamuue, alafu mtoto wenu mimi niwalelee. Alikuwa akimpenda sana, mapenzi ambayo hata watoto wake alikuwa wapendi kama vile ambavyo alivyokuwa anampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mzee huyu ukimtazama uzuri ndani ya mji wa Makka, alikuwa ni mzee mwenye kuheshimika, mzee mwenye nafasi ya hali ya juu sana. Lakini pia ndani ya mapenzi ya Mtume makubwa kwa huyu bwana na mpaka kuhuzunika kwa Mtume, ilikuwa mzee huyu alishindwa kutamka shahada, alishindwa kuingia katika Uislamu. Hicho ndicho ambacho kilimfanya Mtume apate huzuni kubwa sana. Alipopata huzuni Mtume alimfata mwishoni mwishoni, akamwambia ya ammi, ewe baba yangu wewe, ingia katika Uislamu. Mzee alikataa. Pembeni yake alikuwa na Abu Jahalin. Wazee waliokuwepo ndani yake, miongoni mwa wazee alikuwa Abu Jahalin. Abu Jahali huyu ndio baba la ujinga lile, alikuwepo ndani akiwa na mzee huyu Abu Talib akiwa amekaa ndani. Muhammad akamwambia mzee, njoo katika Uislamu. Mzee akakataa.
Mwisho wa siku Mtume alihuzunika kwa kiasi kikubwa, lakini Mola wake akamjibu kupitia Al-Qur'ani Al-Karim katika Surat Al-Qasas. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema aya nambari 56, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha, sadaqallahu al-aliyyul azim. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innaka, hakika yako wewe Muhammad, la tahdi, uwezi kumuongoza, man ahbabta, yule ambaye unayempenda, walakinna Allaha yahdi man yasha, lakini Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala anamuongoza amtakaye. Huyo ndio Allah tabaraka wa Ta'ala. Unaweza kuna mtu unampenda ukahitaji aingie katika njia iliyokuwa nzuri, lakini Mwenyezi Mungu akawa hajapenda, kwa sababu Mwenyezi Mungu anamuongoa amtakaye. Na kazi yako ndugu yangu ni kufikisha ujumbe, ni kuwaelekeza watu katika njia iliyokuwa nzuri tu, ndio kazi yako. Suala la kuongoza ni suala linatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Allah tabaraka wa Ta'ala anamuonyesha hili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nikuambie ndugu yangu, katika maisha unayoishi, yawezekana kila siku imma mume au mke, imma baba au mama, unasema sana na watoto wako, mwisho wa siku mapovu yanakujaa, hasira na ghadhab, unaghadhibika. Kazi yako ni kumfikishia ujumbe kwamba kuna 1, 2, 3, Mwenyezi Mungu ametuamrisha hivi, isije ukamlazimisha mtu. La ikraha fi dini qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy, hakuna kulazimishana katika dini. Ikiwa mtu atapata mwongozo basi hakuna kulazimishana katika dini. Muelekeze mtu jambo liko hivi, akitaka atalifanya kwa mwongozo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana ndani ya hili Mtume sallallahu alaihi wasallam Mola wake anamuelekeza kwamba ulichokifanya tayari umemlingania sana, lakini pia unampenda sana, lakini Mwenyezi Mungu hajataka mtu huyu ongoke. Bwana mkubwa huyu anakufa akiwa kafiri, kwa maana anakufa sio Muislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kifo hichi kilimpa huzuni kubwa, na alianza sasa kufanyiwa machafu na kupigwa na kufedheheshwa kwa kiasi kikubwa sana na kumwagiwa matakataka ilhali akiwa anasali. Tazama tena hapo, baada ya tukio hili kufa kwa mzee Abi Talib, linakuja tukio la kufa kwa mkewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anakuja kufa Mama Khadija. Mama Khadija ni mama mtukufu katika wamama waliokuwa watukufu. Wataalamu wa historia ya sheria, wataalamu wa historia ya tarehe wanatuambia Mama Khadija alikufa baada ya siku 3 ya kufa mzee Abi Talib, lakini wengine wanasema baada ya mwezi mmoja. Yote haya tunayachukua na tunayafanyia kazi. Nukta muhimu, amul huzni, mwaka wa huzuni. Huzuni nyingine Mtume anaipata ni ya kufiliwa na mkewe Mama Khadija. Mama Khadija ndiyo mke ambaye aliweza kukubali kutoa gharama ya mali yake kumpa Mtume kwa ajili ya kuipigania dini, lakini pia ndiyo mwanamama aliozaa watoto wengi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Achilia mbali hilo, Mama Khadija akiishi katika ulimwengu wa dunia, Mwenyezi Mungu alimtuma Jibril kuja kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu amemjengea nyumba ya dhahabu peponi Mama Khadija kwa kutoa mali yake kwa ajili ya kuipambania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mama Khadija huyu anakufa. Mama Khadija anakufa. Mtume alihuzunika kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu nikukumbushe, Mama Khadija huyu aliolewa na Mtume akiwa na miaka 40, Mtume akiwa kijana barobaro na miaka 25 ndo anamuoa Mama Khadija. Na alipokuwa amemuoa Mama Khadija, Mtume hakuoa mke mwingine yoyote isipokuwa mke alikuwa ni Mama Khadija. Mama Khadija huyu anakufa, Mtume anazidi huzuni ya kiasi kikubwa sana kwa Bwana Mtume Muhammad kwa kufiliwa na baba yake mkubwa ambaye alikuwa akimkinga na kumsimamia, lakini leo hii anakuja kufa mke ambaye alikuwa ndani akimwandaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akimpa litaskunu ilaiha, utulivu. Mtume alipata utulivu kwa kiasi kikubwa alipokuwa na Mama Khadija. Mama Khadija aliweza kumtuliza Mtume katika mfumo wa maisha ya akili, mfumo wa kila kitu ambacho unachokijua, kwa sababu alikuwa ni mweledi, alikuwa ni mkwasi mama huyu. Alhamdulillah, Mama Khadija Anakufa ili hali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yupo katika msiba uliokuwa mzito, lakini Mwenyezi Mungu anamletea tena msiba mwingine wa kufiliwa na mtu ambaye alikuwa ni kipenzi chake, ambaye alikuwa ndani ya kilala naye, kwa maana wa ubavu wake anakufa, wa ubavu wake anaondoka. Waona mtihani mzito. Yawezekana na wewe ndugu yangu umekutana na masahibu haya. Masahibu haya yanapokukumba ndio utajua, na hakuna msiba unauma sana kama msiba wa mke au mume. Ni msiba ambao unauma na unaumiza sana akili, kwa sababu mtu ambaye unalala naye anajua hali yako, anajua udhaifu wako, anakujua kila kitu. Mtu huyo anaondoka, kile kitanda usiku unaweza ukawa unaona kama maruerue. Hebu muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe subra kama subra ambayo aliyoipata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya wakati wote huo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopata huzuni hizi mbili, sasa akaona bora afanye hijra ya kuhama kutoka katika mji wa Maka kuelekea walau mji mwingine. Mtume anatafuta sehemu ya kutuliza akili kidogo, akili itulie kwa sababu imevurugika. Akaona wapi? Akasema ngoja aende katika mji wa Taif. Mtume anaelekea Taif moja kwa moja akiwa na mmiliki wake, kwa maana mtumishi wake, si mwingine isipokuwa ni Zaid ibn Haritha. Huyu ni mtumishi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini huyu Zaid ibn Haritha alikuwa ni mjakazi wa Mama Khadija. Wakati Mama Khadija amesilimu akaingia katika Uislamu, mjakazi huyu Zaid, Mama Khadija alimwambia Mtume, nimekupa huyu akutumikie. Kwa maana Zaid anakuwa ni mtumishi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia Mama Khadija huyu huyu ukimtazama uzuri, ndio mwanamke wa kwanza kuingia katika Uislamu akiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia ukiitazama Qur'ani, katika wake bora duniani, Mama Khadija ni mke bora katika wale wake waliokuwa bora duniani. Alhamdulillah, Mama Khadija huyu anaingia katika mwanandani. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Fathi Maka, Mtume wakati wamerudi katika mji wa Maka kutoka Madina, Mtume alipofika katika mji wa Maka akakaa katika kaburi na Mama Khadija, alafu akawaambia masahaba, nijengeni kibanda nikae hapa, kwa sababu huyu aliozikwa hapa ndio sababu ya ushindi leo, si mwingine isipokuwa ni Mama Khadija. Mama Khadija anakufa, Mtume anaona atoke katika mji wa Maka aelekee katika mji mwingine ambao ni mji wa Taif. Anakwenda Taif, anakaa takriban siku 10, anaanza kufanya kazi ya dawa, anawalingania Makurai, anawalingania wale watu wakubwa wakubwa, wote wanakataa. Mwisho wa siku wanatumwa wale wajakazi, wanatumwa na watoto wadogo wampige mawe Mtume Muhammad. Wakampiga mawe kwa kiasi kikubwa mpaka Mtume damu zikaanza kumporomoka, damu zikawa zinadondoka mpaka kufika katika unyo wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na Zaid ibn Haritha. Zaid ilikuwa inafika wakati anakinga yale mawe kwa kuweka mgongo wake, wakapigwa kwa kiasi kikubwa sana na kudhalilika kwa kiasi kikubwa sana. Ikafika hadi Mtume alipotoka katika mji ule akaenda sehemu akatafuta pango. Walipokuwa ndani ya pango lile, anakuja Sayyidina Jibril akija kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niko na malaika ambao wa majabali. Malaika huyu ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuja kusema, kuja kusikia amri kutoka kwako tu. Ukisema Mwenyezi Mungu sasa hivi majabali yadondoke, basi kijiji hichi chote watu wote wataangamizwa kwa majabali. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu amempa sifa ya kuwa rahimu. Mtume ni mrahimu, Mtume ni mkunjufu wa moyo. Mtume akawaombea Mwenyezi Mungu, e Mwenyezi Mungu waongoze watu hawa, watu hawa hawajui, na e Mwenyezi Mungu warahamu watu hawa, wahurumie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naomba na nataraji ndani ya migongo yao watakuja kutokea watu ambao watakuja kufanya kazi kubwa sana. Na alhamdulillah, dua ya Mtume haikwenda patupu, ilikuja ikakubalika, wakapatikaniwa ndani yake majemedari miongoni katika majemedari wakubwa ambao wanaasili katika mji wa Taif, si mwingine isipokuwa ni Khalid ibn al-Walid. Khalid ibn al-Walid ukimkumbuka uzuri katika utawala wa Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq ndio utamjua nani Khalid ibn al-Walid. Anatokea katika mji wa Taif, ndio asili yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada yapo aka kidogo ametoka katika pembezoni, akakutana na mjakazi ambaye alikuwa tu anatumikishwa, anaitwa Addas.
Huyu mjakazi baada ya kuzungumza na Mtume, baada ya kumuona akamwambia kana kwamba wewe ni mtu fulani hivi kwa maneno yako, kuna watu nilikaa nao wanaitwa kabila la Nabii Allah Yunus. Mtume akaambia naam, Yunus huyo ni ndugu yangu, alikuwa ni nabii miongoni katika manabii na mimi ni nabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule bwana Addas akaja akasilimu akawa Muislamu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotoka hapo sasa ndio kuna safari nyingine inakuja, safari ambayo ilikuja kwa lengo na makusudio ya kuja kumtoa huzni bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amul huzni, mwaka wa huzuni. Ndani yake yalitokea matukio matatu muhimu. Tukio la kwanza ni Mtume kufiliwa na baba yake mkubwa mzee Abi Talib, lakini pia Mtume anafiliwa na mama Khadija, lakini pia Mtume anaelekea katika mji wa Taif, na kule Taif anapigwa mawe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mola wake anamwita katika safari ya Isra na Mi'raj. Ndugu yangu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na atuongoze tuje tukipate kisa cha Isra na Mi'raj. Lakini sababu ya Isra na Mi'raj kwenda mtume kwenda mbinguni, sababu yenyewe ilikuwa ni mwaka wa huzuni, mwaka ambao mtume alivurugwa kiakili kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu amefiliwa na watu muhimu miongoni katika watu muhimu, na ndio maana wataalamu wa somo la historia wakauita mwaka huu ni amul huzni, ni mwaka wa huzuni, huzuni ambayo iliyokuwa kubwa sana ikampata bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika njia ya haki, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuzindue katika kuyasikiliza maneno na kuyafanyia kazi. Ndugu yangu, huzuni yako ilimkumba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya matukio. Inawezekana ulifiliwa na baba yako mkubwa, wote katika watu ambao imma walikuwa wanakusimamia. Usipate ghadhab, usihuzunike katika nafsi yako. Rudi kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na subra, endelea kufanya ibada. Ukifanya ibada utajikurubisha kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, na Mola wako atakujalia makhraja, atakufungulia katika kile kilichokuwa cha kheri. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungulie yale yote ambayo yalikuwa ya kheri, na Mwenyezi Mungu atukinge na yale yote yaliyokuwa shari, na Mwenyezi Mungu atuondolee maradhi, atuondoshee fitna, atuondoshee balaa, atuondoshee nuksi, kwa baraka zake na utukufu wake, na kwa baraka ya siku tukufu ya Yaumul Juma, lakini pia na kwa baraka ya siku tukufu ya mwezi mtukufu, mwezi wa Rajab. Allah atuwafikishe na Allah atuongoze katika njia ya haki. Wama alaina illa albalaghul mubin, wal afwa minkum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.